Clement Masombo, KTN.
Naye mgombea urais Daktari Reuben Kigame analalama kwamba hatua ya mamlaka ya kukusanya kodi nchini KRA ya kumtaka alipe mamilioni ya shilingi za ushuru anaodaiwa siku chache tu baada ya kufungua kesi ya kutaka kushtaki maafisa wakuu wa usalama kwa makosa dhidi ya mauaji katika maandamano ya mwaka 2024 na mwaka 2025. Kigame sasa anaituhumu serikali kwa kutumia KRA kama silaha dhidi ya wakosoaji wa serikali.
Mwanamuziki wa Injili na mgombea urais wa mwaka 2027 anasema madai ya ushuru yanayofikia karibu shilingi milioni 20 si ya kweli na yamechochewa kisiasa.
The government uses my music. You find it in public parades, when you have public holidays. The army band, the police band will use all that music, but the royalties don't come. Now, here's a government that steals from me and then charges me falsely for owing millions. They owe millions to me.
Mapema wiki hii, Kigame aliwasilisha kesi binafsi ya mashtaka dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi, mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi wa kitaifa, akiwatuhumu kwa kuhusika na mauaji wakati wa maandamano ya kupinga serikali mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025. Anasema hii ni sehemu tu ya msururu wa hatua za serikali dhidi yake tangu mwaka wa 2022 alipodai kuwa viongozi wakuu walizuilia jina lake lisijumuishwe kwenye kura ya urais. Standard Media Group pia imekumbwa na madai ya ushuru yaliyoelezwa kuwa na msukumo wa kisiasa.
Mainly because I believe I've been vocal since the abductions, the Gen Z uprising, and I say that because a lot of the people that have been vehement critics of the government have faced similar challenges as I have with KRA.
Kigame anasisitiza kuwa amekuwa akifuata sheria za ushuru kila mara na kwamba kama mlemavu anastahaki msamaha wa kodi, lakini bado analipa kwa hiari. Hadi sasa serikali haijajibu lolote, huku mzozo huu ukiendelea kuibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa taasisi za serikali kutumika kisiasa na kupungua kwa nafasi ya kutoa maoni ya upinzani katika demokrasia ya Kenya. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Na tusonge mbele mtazamaji.